10,000. Na ni wengi kila mahali. Hatuna kazi. Na mtu wa Uganda afanye kazi hapa Kenya mwezi 3 anaenda kujenga plot. Mwezi 3 tu peke yake anaenda kujenga plot. Juu 1000 ya Kenya ni karibu nusu milioni Uganda. Pesa mingi. Hadi tukiongea mbaya tunaweka kwa butu.
One hour.
Williams, wa Kenya wanaumia. Watu wa Uganda wamejazana Kenya. Wewe unafikiria wa Kenya ni wengi? Hatuko wengi, watu wanahama. Waganda ni wengi Kenya yetu. Sisi wa Kenya tupati kazi. Mtu wa Uganda kuambia, hata mwambie pesa ya chini atafanya. Juu anajua akipata tu 1000 ya Kenya, 1000 ya Kenya, aenda Uganda. Anataka MCA. Hizo Ruto haoni. Ana deal na hustler. Wewe mwenye ulipigia William Samoei, na unapata mtu amekomaa akili, anakuja mbele ya watu ati William Samoei akwe kwa kiti hadi 2032. Shame on you. Hata huna adabu. Na niliona ukipata kijana mwenye anasifu William Samoei Ruto, kitu ya kwanza ana bibi. Yani analala akiangalia taa imeamuka nini toka. Lakini Mkenya kamili mwenye amezaliwa Kenya, tuko na stress.
Nilienda nyumbani kwa
Sasa hii ndio mtu wake akigonjeka ndio mtibu, bako enda kwa private na ni pesa zote. Pesa yenye atakwambia ndio utatoa. Kama kuna mtu wake atakufa. Na pesa ako na ongei, anatuambia mambo ya ndovu na kubana Probox. Sasa hii madaktari, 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 mgome zaidi. Pesa iko. Hizo pesa za ndovu mlipwe.
Jana siku.
Hatuwezi kubali ujinga kama hizo Kenya yetu. Hata tukiongea matu tunasikwa. William Samoei, ulisema una deal na hustler. Ulisema serikali yako ni serikali ya hustler. Hustler wanateseka. Hawana furaha. Vitu zimepanda.
Hata hii mwezi mimi niko
Sasa hivi watoto wanaenda kufungua shule. Karibu watoto wengi hawataingia shuleni. Hakuna kazi. Waganda wamechukua.
ndugu za hizi.
Na msiwe na kudanganya rafiki yako. Enda Uganda sasa hii. Upate hata kiwete amekaa chini na kikoma ndeng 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 sel. Na Kenya yetu sasa chokorani wengi, na sio kupenda kwako. Muda anakuwa yani muda anakuwa mwendo yani amala, ana bibi yake alilala njaa lunch. Sasa muda anakuwa mwendo wazimu. Na useme William afanye kazi hadi 2032. Sisi wote Kenya tutakuwa ndo wazimu. Unafikiria nyumba yako, unatembea ukifikiria vitu mingi. Sasa hivi ukitembea kila mtu anaongea peke yake. Si kupenda kwake. Ni maisha iko juu. Ati kuna president, tuko na president. Raila Amolo Odinga baba. Mimi naomba tu Mungu. Baba, naomba Mungu upate hiyo kiti. Naomba Mungu. Najua wazungu wataki upate hiyo kiti. Wazungu ni wataki Raila, hao ndio wataki Raila Amolo kuwa president ya hii Kenya. Raila amesema mara 5 wanamuibia. Sio sisi wa Kenya tunaibia Raila Amolo Odinga. Ni wazungu. Juu wanajua Raila Amolo Odinga angekuwa president ya hii Kenya, kitu ya kwanza hakuna kinatoka Kenya ikienda nje. Mtumba zinatoka nje zikikuja Kenya. Raila Amolo Odinga alisema vizuri, akuwa president ya hii Kenya, mtumba zinajengwa, zinatengenezwa kampuni Kenya. Samaki hapa Kenya. Mimi natoka Kisumu. Samaki natoka tu kwa maji chwap kwa lori. Inaenda ng'ambo. Sasa samaki moja ikienda huko, ikirudi Kenya samaki 10. Serikali ya William Samoei Ruto. Hiyo ndio maana wataki Raila Amolo Odinga akuwe president ya hii Kenya. Na tunaomba Mungu, Baba Raila Amolo Odinga, baba kwa mjanja. Danganya wazungu, danganya hao unawapenda, danganya unawapenda. Nyenyekea baba. Lakini hujui kitu tunataka. Hao ndio wataka kuwa president ya hii Kenya. Na unajua sasa hii unaenda juu.
Unaenda kuwa president ya mapresident. Juu Raila Amolo amesema kuwa president ya Kenya. Baba anda. Kama wewe ni mtu wa UDA, cheza kwa mlango wenu. Millicent Omanga, waache kutupima akili. Enda unaone kwa mlango ya UDA. Walisema si uchawi, ni maombi. Kuleni maombi yenu. Wala si tukule uchawi yetu. Na wenye wanateseka hii Kenya kushinda kila mtu watu wa UDA. Wameparara kabisa. Kisu ya Ruto inakata mbele na inakata nyuma. Kato Manga. And walikuwa na sifu William Samoei Ruto. Sasa Ruto ni mbaya. Ruto ni mbaya sasa hii. Bila hasla. Sana sana mimi najua vitu zikipanda, ijui Azimio, ijui UDA. Imepandia kila mtu. Hatuwezi kubali ujinga hii Kenya yetu. Asante sana.
Sawa, sawa. Thank you. Thank you very much. Number sawa 3.
Thank you Mr. Speaker na wabunge wenzangu. Kwa majina mimi ndio Bingo na nitaenda kwa mada direct ambayo inaongea, nitachukua tatu. La kwanza nitaongelea kuhusu venye Ruto alisema ati mtu akiuawa na ndovu, yule mtu amekufa, umekufa, wewe yuko the dead body analipa 5 million. Hiyo ndio kitu nataka ujiulize, you are dead. Ruto analipa the dead body 5 million, you are nowhere. Next, wakati Ruto alisema hilo jambo, alisema wapi? Which part of the country? Alienda Western? Alienda Coast? Alienda Nyanza? Hapana. Haikosi, lazima ikwe Mount Kenya. Kwa nini? Mount Kenya ndio uongo wote. All lies inaisha Mount Kenya. And lazima upate ilikuwa una weekend. Kama si Saturday ni Friday ama Sunday. Hiyo ndio siku Ruto anabeba uongo katika Kenya yote, anaenda naye huko na wanapiga makofi. Alijaribu hiyo Bomet kwetu na affordable housing, tulimwambia tawe. Na hiyo tawe nataka watu wa Mount Kenya wasikize. Imeanza huko Western. Hatutaki Wetangula, kila kitu ni tawe. Ruto akikuja na uongo tena ya kusema ati ndovu analipwa, mtu akikufa, umekufa, you nowhere. 5 million atalipa nani na you nowhere. Alafu anakuja anasema ati wanyama wadogo wadogo huko tu kama umbwa ati unalipwa 3 million. Ukiumwa tu kidogo tu 3 million. Huko tu unaona ni ukweli? Hebu jaribu hiyo kitu lete huko Nyanza. Jaribu. Na utaona mawe hujaiona. Si tuko. Mimi naitwa Bingo. La pili, kuhusu hii maneno ya Probox na Sienta, ati Ruto anasema anatoa Probox na Sienta juu ati inaleta ajali. Ruto, hii ni uongo. Kwa nini ajali inakuwa kwa barabara? Maisha iko ngumu. Driver iko kwa steering na anafikiria tu venye mtoto wake ataenda shule. Juu hakuna school fees, hakuna chakula, stima, bei ya stima imeenda juu, pesa yake umekata, tunamjengea nyumba. Nyumba hajaiona. Na hajui kama atapata. Sasa huyu mtu ako kwa steering, ako kwa dunia nyingine. Sasa anakosa ajali. Wewe ujue Wakenya wanataka nini. Waje kusema maneno ya Probox na Sienta, lakini ni vizuri. Sisi kama watu wa Lake Victoria huko, ungegusa maneno ya boat, ungeongea juu ya yie, ungeona. Juu hiyo ndio yetu. Sisi hatuna Probox, hatuna Sienta, hiyo ni kubeba nyanya na kitunguu na avocado. Lakini Ruto saa zingine unafanya vizuri, kanyaga hapo. Nimesikia Millicent Omanga analia, kanyaga. Ndio hao watu wakuwe na akili. Kwa nini? Wao ndio walikuwa wanasema kwengele kwengele maombi, kwengele kwengele maombi. Kanyaga hapo. Omanga hajalia. Hao watu hawajalia, nimesikia wanasema ati watu wa Mount Kenya ati sahi kuna ushuru katika avocado. Ongeza hiyo ushuru, haijakuwa vizuri. Ati avocado walikuwa wanauzia 20 bob, sahi ati ni 2 bob, 2 bob. Kanyaga ikuwe hata 50 cents. Ndio watu wakuwe na at least wakae na akili kidogo. Uhuru Muigai Kenyatta baba yetu mfalme alisema tutalia. Wacha walie Ruto. Toa Probox yote. Sienta peleka yote.
Na kodi ya nyumba hiyo umeweka kidogo, ongeza. Jua watu ndio wanatusumbua, ongeza, finya kabisa. Kama Margaret Omanga analia, kwani Margaret Wanjiru si alilia mpaka waligusa sehemu ya nyeti? Hii hujagusa, gusa vizuri sana. Juu hii Kenya tunaumia. Baba Raila Amolo Odinga, I'm giving you thanks. Juu uliongea. Baba ni symbol of unity. Akiongea tu hivi, baba akikoa, hata akienda Uganda, uchumi ya Kenya inarudi chini.
Shika hii kweli, umewahi shika?
Baba, saa hii usiongee maneno yoyote, lakini daktari tetea.
Shika.
Juu daktari wakikufa, ati hakuna pesa na daktari anataka pesa na pesa iko ya kulipa umbwa. Lakini mtu ya mwisho nimeongea, asante sana bwana Spika. Wacha niongee tu ya Linturi kidogo. Wamesema ati wanataka kutoa Linturi. Amjui mtu ambaye anafaa tulewa ni Gachagua. Gachagua anakula pesa ya bure. At 1 point something million. Mtu anakuja na muoga pombe yetu. Hiyo pesa ya Gachagua mgesea daktari. Na nitahakikisha hiyo ndio mtu analeta Kenya, anatuletea sara. Mimi ni Bingo kutoka Homa Bay, Gladys Wanga ndio atakuwa governor mpaka Yesu arudi. Asante sana.